Hii ni dangerous zone. Na dunia ina siri, sawa eh? Hakuna marefu asiokuwa na ncha, chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Ipo siku mwisho wako utafika. Wananzengo, wananchi watajua kwamba wewe una roho ya kigaidi, unaishi na maiti ndani, Wagikulu, watoto, jinsia zote. Utachomewa kibanda. Na hata mimi kwa wakati huo na kwangu na waifu, watoto, children, sawa eh? Nitachomewa kibanda. Future yangu itakufa, utanirudisha nyuma. Sihitaji. Na jina kabisa. Lakini nitaenda wapi?
Naona una maneno mengi sana. Hebu fata maji ndani tuoshe maiti.
Mwenyekiti, shikamoo.
Baba.
Mama mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema. Umguu mnavyoona mtu amekauombea. Nimekuja hapa kutoa taarifa ya msiba. Kuna msiba umetokea hapo mtaa pili. Nashangaa watu wazima nyie, habari hamjapata, hamutaki kwenda msibani au imekuwaje? Maana yake sio mbali na hapa.
Mama, hebu taratibu. Tutaelewa nini? Nani kafa? Kwa mzee nani? Mazishi saa ngapi? Hebu taratibu, introduce taratibu.
Mzee una maana wewe. Yaani nitegemea kwa ile jua linavyonikaanga hapa utanionea hata huruma. Nimepitia mpaka mwamvuli, mwamvuli wenyewe utakuyeyuka. Lakini mzee ulivyokuwa huna dogo. Naomba nikwambie, unijie taratibu. Haya, nakuja taratibu kama unavyotaka wewe. Msiba babangu.
Oh.
Pata maji ndani tuoshe maiti.
Huyu bwana na kielele kama mke wa mwenyekiti.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila siku. Tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia. SHIGAAKA, SHIGAAKA, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, najiona tundu la pete tupi. SHIGAAKA, SHIGAAKA, hatari tupu, uchawi, mauaji, chanzoni roho chafu. Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani. Mwingine kazi yake umbe, ana fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine hawana jina. Anadharau watu, macho yamejaa jeuri. Leo ni kiongozi wa kijiji, kesho mchawi kafuri. Anahubiri amani mchana, usiku kafanya.
Kazungu, kuwa makini. Usije kuweka ndoo kwenye kichwa cha maiti. Ah, iko salama.
Umetokea kwa mzee Mkolosai yule marehemu. Amekufa sasa hivi, mwanae tena anaitwa Budalo. Ndo kafa pale, umelizika. Ni macho kobokobo, hamna hata aibu nyewe wazee.
Wewe. Na msiba una taarifa zinatokaga hivyo? Unachamba au taarifa za msiba? Haya, na kama taarifa za msiba zinatolewa kwa wazee ndio wanatoa kwa hekima hiyo? Na nani aliyokupa mamlaka wewe ya kufanya hiyo wewe kutangaza taarifa? Kwa sababu unajua mamlaka haya yanatolewa na uhusika wa nzengo. Sasa wewe hii mamlaka hayo amekupa nani?
Baba, ndio taratibu. Hili ni fuso. Unanielewa? Hii sio bajaji. Sijui unanisikia? Wakati nakuja hapa mimi niligonga hodi. Si mlishangaa nimwambia shikamoo. Haya, kunifukuza huko kwio. Taondoka nikitaka. Muone. Kwanza wewe mwenyekiti walikupa kupaje kwanza wewe mzee? Maana unanichanganya. Wewe mwenyekiti bwana ningepewa mimi ningeongoza vizuri. Mwangalia kofia yake kama kafukuzwa jeshi. Una hata aibu. Mimi nampendaga tu mke wako kama ulikuwa hujui. Mimi wewe hata sikufagilii. Mtumbo ule.
Mama.
Chota maji tuanze kumuosha.
Tatizo lako una haraka. Kila kitu kina utaratibu wake, lazima maandalizi ya roho na mwili. Hii kazi sio nyepesi. Ila kwa sababu wewe ni konko disonko, gwiji, umeshazoea ya mambo afikiri na mimi. Wewe ni mshangazi kwenye hizi kazi. Mimi kitoto cha 2000, lakini unanifundisha kazi ya alamu. Acha kunipeleka mbio mbio mputapunta, sawa eh? Wewe ni mzoefu, ushakuwa mshangazi kwenye hizi kazi.
Mimi ni under 20. Kitoto cha 2000 kizazi cha Gen Z. Look at me. Sawa eh? Moyo wangu bado hujawa mkomavu. Wewe moyo wako pako na magambala. Taratibu, kaa kwa kutulia.
Nimekwambia teka maji tuoshe maiti.
Usinyanze na masikio. Siri komwe.
Asante kwa msiba na kwa taarifa yako tunashukuru. Hebu naomba uondoke kwa sababu tayari ushanichanganya hapa. Sasa nikaingia ndani nikatoka na panga hapa nikakufurusha. Maana hii sio taarifa, ni kutuchamba sasa.
We mzee wewe, wakati nakuja mimi nibisha hodi. Tena nije taratibu, umenielewa? Alafu wakuchukua panga mie. Hivi unanichukuliaje wewe mzee? Hem, chukua hilo panga wako afu nikuonyeshe. Mtu mwenyewe mfupi ukisimama na kuangalia hivi, hilo panga unamkata nani? Halafu kingine nilikuwa nafikiri naongea na mtu wa maana. Nikwambie tu ukweli. Mimi kwanza nimpendaga ni mkeo. Wewe sijawahi kukuelewa hata siku hii, siku moja. Sasa nikwambie, mutake muje msibani, msipotaka muache. Hamjalazimishwa, mimi nimekuja kutoa taarifa. Sijaja hapa kwa ajili ya sijui nini. Yule miguu katende.
Mwingine kazi yake umbea na fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine.
Ona mtoto wa nini? Analana eh?
Achana naye huyo mume wangu. Acha mimi niende ndani kajiandae niende msibani.
Sikiza mke wangu. Kwanza hii umekosea sana. Huyu binti na sheria ya eneo letu, na mimi kama kiongozi sina taarifa ya msiba huu, lakini pia huyu binti kwenye uongozi wetu hakuna mtu anayeruhusiwa binti kama huyu mdogo kutoa taarifa za msiba eneo hili. Basi kidogo angalau ingekuwa ni mama mtu mzima mwenye hekima. Sio huyu kiburushuti kuja kutuchamba sasa. Hii ni taarifa.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila
Anakomwe kama nyuma ya chungu. Eh. Wa baridi. Na alikuwa ni jamaa yangu wa karibu kabisa, mimi huyu namjua. Eh? Na kitu kingine ambacho kijui, mimi huyu alikuwa ni bwanangu. Aya, hapo nimepiga boko. Huyu bwana alikuwa ni rafiki yangu na ni jamaa yangu wa karibu. Kwa unapokuwa namuosha hivi, unanikumbusha mambo mengi ambayo tulikuwa nikishirikiana naye. Eh? Alafu nimejifunza kitu kimoja. Kweli sura sio roho. Sura sio roho. Sura yako ni beautiful nyinyi, lakini matendo yako na matendo magumu. Yaani magumu. Basi tu kwa sababu nina moyo wa kuvumilia. Eh? Watu ambao wamezaliwa mwezi wa tatu wana moyo wa kuvumilia, lakini hii na mwisho wake. Sasa we bwana, naosha mimi au unaosha wewe? Mbona kuna kelele kama mke wa balozi? Kaa kwa kutulia, hii ni kazi yangu. Alafu na kitu kingine, we maamuma, shehe hapa naosha haraka haraka na mstiri huyu bwana, sawa akae sawa, naondoka. Miadi yangu bado iko pale pale, swala kuondoka liko pale pale, aluta continua. Sawa, hii ni mkate kwa mate, mpakate paka punda afe. Namaliza naondoka.
siku. Tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia. SHIGAAKA SHIGAAKA, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, najiona tundu la pete tupi. SHIGAAKA SHIGAAKA, hatari tupu, uchawi, mauaji, chanzoni roho chafu.
Kaoge. Kaoge, wewe ni mwanamke mzuri sana, pia ni mwanamke unayejiheshimu. Lakini kwa nini unaonekana ni mwanamke mwenye mawazo? Unaonekana una mawazo kutokana na changamoto unazozipitia kwenye ndoa yako. Je, ulishawahi kufikiria ni nini chanzo cha tatizo la ndoa yako?
Hapana, sijawahi kufikiria hivyo. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ulishawahi kukaa chini na kuiombea ndoa yako na kumwombea mmeo?
Hapana, sijawahi kuweza kumuomba Mungu.
Chanzo cha tatizo la ndoa yako, chanzo ni wewe.
Ni mimi? Kwa nini unasema hivyo?
Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani. Mwingine kazi yake umbe ana fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine hawana jina.
Akiza. Aki. Haya, wenzako ndo tumefika hivyo. Nilipotoka pale kama nilivyokuambia. Hea hea na lile jua nimeingia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Niliobahatika kufika nao sasa hivi ndo hawa hapa kama unavyowaona. Na mimi nikajipitia zangu nyumbani nijimwagie maji kidogo, angalau nipate kupunguza uzito na joto. Tumekuja kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuanza maandalizi, wa kupika wapike, wa kufanya nini wafanye, muda huo ngoja mimi nitoke tena nikaalike watu wengine ili jambo liwe kubwa, liwe zuri, liendelee vizuri.
Nura, hebu njoo kwanza.
Ah, subiri kwanza.
Amna, njoo.
Ah, hili jambo ni la msiba, halina haja ya siri. Wewe zungumza, hawa ni ndugu zetu.
Amna, hebu njoo kwanza tuongee.
Shigaka, shigaka, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, anajiona tundu la pete.